It's a chilly morning here in Nyeri County on the slopes of Mount Kenya, and I can see people are busy eating rice and meat here in the State Lodge Sagana. And I'm going to be and I'll be speaking to a few residents here, and they can tell me how they feel about this day. And President is expected to hold interdenominational prayers here any time from now. Karibu sana katika NTV. Hebu tuambie jina lako.
Asante sana, naitwa Martin Mutai Nyaga. Niko na furaha sana kwa siku ya leo. Tunashukuru rais wetu William Samoei Ruto kwa kutufanyia sherehe ya leo, na pia tunaenda ibada after hapa. Tunaendelea kusupport William Samoei Ruto and we are very happy. Yeah.
Sawa sawa. Na unasikiaje siku ya leo unakula mchele, naona minji.
Mimi niko na furaha sana kwa sababu huku tumekula tumeshiba kabisa. Asante, nimefurahi. Niko sawa.
Asante sana. We'll be speaking to more residents here. Umekaribishwa aje hapa State Lodge?
Ah, tukenete muno nĩ mũtongoria nĩkĩ ĩni.
She's very happy. She's saying she's very happy with the leadership of President William Ruto and Rigathi Gachagua. And I'll be speaking to more residents here. Habari yako mzee?
Nzuri sana, ndio namfurahia.
Naona umefurahia sana.
Mimi niko na miaka 73 na sijawahi kuona maajabu kama ya hii serikali yetu ya William Ruto. Nimefurahia sana kuingia kwa geti tu hivi, kuingia nakaribishwa na chakula, sahani mzima imejaa nyama
Pengine uko na imani na hii serikali kwa mambo ya maendeleo?
Kabisa kabisa kabisa. Na mimi nimeombea Mungu hii serikali na nimeshukuru sana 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 kwa yule mtu ambaye alichagua William Ruto.
Leo ni kukula.
Unafurahia?
Nafurahia sana.
Na wewe unasikiaje? Naona uko busy unakula pilau na minji.
Mimi nasikia vizuri sana juu tuliambiwa mchele ni lazima tungekuja tu tusherehekee pamoja.
Unasikiaje? Ni mara yako ya kwanza kuingia State Lodge ama umeingia tena State Lodge?
So niseme leo ni mara yangu ya kwanza kuingia hapa, sijaingia tena. So mi namshukuru sana Rigathi na president wetu wa Kenya.
Yes.
Endelee hivyo hivyo tu.
Na wewe unasikiaje siku ya leo? Naona unakula nyama, mchele.
Nasikia nikiwa na furaha sana. Tumekaribishwa huku State Lodge. Ni mara yangu ya kwanza kuingia. Sana na amekamilisha chenye alituambilia. Hata kazi tunajua atafanya tu venye alituambia. Yeah.
Na pengine nini mnatarajia kama watu wa Mount Kenya? Tunajua saa hii the high cost of living iko juu na president ako huku for 5 days. Mnatarajia nini?
Okay, hata maendeleo na tunajua labda watu walime waache kusema high cost. Hapa hakuna high cost juu sisi tunavuna mahindi, sisi hatuwezi lala njaa.
Here they have spoken to residents of Nyeri County who are very happy for the first time they have eaten rice and also meat in State Lodge as a promise by the Deputy President Rigathi Gachagua.
Na Your Excellency, kwa sababu utachaguliwa, tunakuomba, kuna kitu moja Rais Moi alikuwa anafanya, tunataka ufanye, na tunakuomba kwa heshima. Any one time unakuja hapa State Lodge, unafungua milango, watu unapika mchele, nyama, nini, watu wanakuja huko wanakula, wanakuambia kwa heri, wanaenda. Kakoni roge murenda hiyo tu, na hiyo haijafanyika. Uhuru wetu na ni wetu ni hapa 10 years, hakuna mtu amefunguliwa hiyo mlango. Anakujaga anaingia peke yake, anakaa, anaingia ndege, anafanya nini? Tunakuomba kwa sababu sisi tutakuwa majirani wako, we'll be your neighbors here. Unatufungulia, tunakuja huko, tunakaa, tunakaa, tunaregarega huko, tunapiga piga story huko, na hatutaki hata chochote, tunataka tu kukaribia huku.